Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Neno la Mungu siku ya leo tunaenda kushiriki pamoja kutoka katika kitabu kile cha Luka Mtakatifu mstari wa 11, unaweza kaishia mpaka ule mstari wa 24. Lakini kitu kikubwa ambacho naenda kufundisha siku hii ya leo ni kuhusiana na somo linalosema ni wakati wa kurudi nyumbani. Wakati wa kurudi nyumbani. Hiki kitabu nitaenda kusoma katika hii sehemu ambayo mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Na mshukuru Mungu kwa kuwa hili neno amelikusudia makusudi kabisa, ili anatupa wito kama watoto wake kurudi nyumbani. Hapo ukisoma kuanzia mstari wa 11 ni hadithi inayozungumzia kuhusiana na mwana mpotevu ambaye alikwenda sehemu ya mbali akatapanya mali na vitu kama hivyo. Alitumia fedha kwa anasa, aliomba sehemu ya mali kwa baba yake. Unajua, kwa maisha ya kawaida siku hii ya leo, mimi ni ngumu sana kwenda kumwambia baba yangu ninaomba sehemu yangu ya mali. Unajua, hata mzee pengine alisononeka sana moyoni, huyu mtoto ananiombea kufa, au anaona nimeshachoka kwamba nimpe cha kwake, anaona kwamba ninaweza nikadondoka alafu asiwe na sehemu yake. Lakini baba aliruhusu. Huyu kijana alienda akatapanya mali, lakini alipofika huko, neno la Mungu linasema alizingatia moyoni. Unajua, kuna maisha ambayo huwa tunaishi, huwa tunafikiria mara ngapi juu ya mambo ambayo tunafanya. Huyu kijana alitapanya mali na akatumia fedha zake kwa anasa na kwa uasherati, lakini alipofika wakati akafikiria mambo aliyokuwa akiyafanya, akazingatia moyoni. Mstari wa 13 anasema akazingatia moyoni, akasema kwa hata akasema siku nyingi zilipofika akatapanya mali, lakini baadaye akasema ndani ya moyo wake kwamba nitaondoka, nitakwenda nyumbani. Kwa hiyo mstari wa 17 akazingatia moyo akasema nitakwenda nyumbani. Wapo watumishi wangapi pale? Na siku hii ya leo tunapokuwa katika maisha ya kawaida huwa tunamkosa Mungu, huwa tunafikiria mara ngapi juu ya matendo ambayo tunafanya. Je, yanampendeza Mungu? Je, ni yale matendo ambayo Mungu ambaye yeye anayapenda? Yeye ni Mungu atupatiaye fedha, atupatiaye nguvu ya kupata utajiri, ametupa kama chanzo, kama mtaji. Lakini je, tumefanya kama vile anavyotaka? Tunafanya kama mwana mpotevu kuzingatia moyoni kwamba haya mambo ninayoyafanya yanaendana na Baba? Kwa sababu kuna matendo ambayo Mungu amesema yasiyofanana na Baba sio ya watu ambao wanaonekana ni mfano mzuri kwa wanadamu wengine hata mbele zake. Kwa hiyo kuna matendo ambayo hayajatokana na Baba, hayatakiwi kabisa tuwe naye. Na hivyo basi huyu mtu alisema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Hii ni hatua ya toba. Sisi tunafanya kitu gani siku ya leo? Na anasema hapa chini atakwenda kwa baba, sema nimekosa mbele ya mbingu, juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Ni wakati wa kuinama chini, kuishi maisha ya toba. Kuna wakati ambao tunakosea. Je, tunaishi maisha ya toba kila wakati, kuendelea kumwambia Mungu kwamba tunatubu na kurudi tena? Basi huu mfano pia unatuleta katika maisha yetu kama wazazi. Mzazi alienda alimpokea mtoto wake alipokuwa amekosa. Baba yake, ukisoma huku chini anasema alipomwambia kwamba nimekosa niwe mtumwa, baba alimpokea kwa furaha, sema leteni upesi vazi lililo bora avae, na sherehe kubwa ikafanyika. Je, leo mwanao alikuwa na uraibu, alikuwa na kunywa pombe, alikuwa mwizi, ametoka hata kifungoni. Je, unamlaki? Je, kama sisi tunashindwa kuwasamehe vijana, vivyo hivyo na Mungu atufanyie hivyo? Hasha. Hivyo Mungu anatukumbusha kwamba sisi kama binadamu ni lazima turudiane pale tunapoona mwenzetu amekosea na kutubu, tumrudi kwa furaha, tuweke sherehe kama vile alivyo mwenye dhambi mwenye mmoja kutubu na mbele za Mungu kuwa furaha na shangwe. Ndivyo ilivyo hata sisi tuwe hivyo, tuwapende na kuwafurahia, na neema ya Mungu itaendelea kuwa pamoja na sisi. Huyu kijana akirudi katika familia ambayo alijua kabisa kwamba atapotea, lakini anahesabu hesabu yake kwamba nitakuwa mtumwa, lakini amepokelewa kama mwana tena. Si rahisi kuweza kufanya makosa tena. Nadhani hata jamii yetu pia ina watu wengi sana ambao pengine hawawezi kurudi nyumbani kwao kwa sababu nguvu ya msamaha haipo. Neno la Mungu hili likawe taa na mwanga wa maisha yetu. Nimshukuru Mungu. Sante Mungu kwa kuwa ni mwema. Sante kwa kuwa wewe utukanya na kuturudi. Na umesema kabisa mtu umpendaye umkanya na kumrudi. Na sisi tunakushukuru kwa kuwa unatukanya. Na wasaa huu Bwana kwa pamoja nasi katika shughuli za mikono tunaweza kuweza kuziendea siku ya leo. Katika jina la Yesu. Amen.